Kumwamini Mungu kwa imani. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Mtu ambaye atapata basi atanisomea kwa haraka kidogo ili twende. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari kuanzia wa 30 utanisomea mpaka 36.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, "Nikaribieni mimi." Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, "Jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni." Akasema, "Fanyeni mara ya pili." Wakafanya mara ya pili. Akasema, "Fanyeni mara ya tatu." Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa jioni, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, "E Bwana, Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, na lijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie." Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, "Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu."
Amen. Umeokoka na unampenda Yesu, ni kwamba kile ulichokiamini haujakosea. Ile nguvu ambayo umeiamini. Unajua kuna mtu wakati fulani ameokoka, lakini kuna vitu vidogo vidogo vinamsababisha kutokuamini kile ambacho amekiamini. Inawezekana unapita katika maisha tu ya kawaida kabisa ambayo hata watu wengine huko nyuma nao walipita. Na hawa watu pia walipopita walikuwa salama. Kitu unatakiwa kufahamu ili uishi bila hofu ni kwamba huyo Mungu unayemwabudu anafahamu kila kitu unachopitia sasa na kile pia ambacho utapitia hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Watumishi wa Mungu, mnanielewa vizuri eh? Yaani kile kitu ambacho unakiamini, kile ambacho ulikipokea kinaitwa Yesu Kristo. Yaani ile imani ilipoingia kwako ilibadilisha kila kitu unachokiona. Kwa hiyo unapopita chochote kile unachokipitia, hakuna kitu chochote ambacho ni kigeni kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tunakutana na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye Biblia inamuita Eliya. Ni mmoja wa watu wenye uwezo mkubwa ambao Mungu aliwaita katika wito mkubwa sana, ambao wito huu ulikuwa ni wito wa hali ya juu sana, wito ambao ilifika mahali hata yeye mwenyewe kama Eliya alifika mahali pamoja na unabii wake, pamoja na kumjua Mungu kwake ilimtaabisha sana. Lakini kilichompa tumaini ni kitu kimoja, kwamba yote ambayo ninapitia Mungu yuko mbele yangu. Nataka uelewe chochote unachopitia kwamba hauko peke yako, uko pamoja na Mungu. Hata kama umetengwa na majirani, hata kama watu wengine hawakuelewi, hata kama hawajui unachoamini, lakini wewe unataka kujua unachoamini. Na ndiyo maana tumesoma ule mstari ambao mchungaji alitangulia wa Korinto wa kwanza, naona sura ya 4, anasema mtu na atuhesabu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kwamba mtu yeyote asije akakudharau, asije akakuchukulia kawaida. Na hata kama yeye akikuchukulia kawaida, wewe usijichukulie kawaida. Kwa Sababu yuko Mungu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyesimama na imani uliyosimama naye, yule ambaye hakujua uzito wa Mungu ulivyo, aliogopa, alipata shida, na watu walimuona kama ni mtu asiyestahili. Watu walimuona kama ni mtu ambaye hana maana yoyote, kwa sababu anaamini kitu kisichoonekana. Yaani unajua kitu hiki tunakiamini, nguvu yake haijawahi kutokea, uwezo wake haujawahi kutokea, wema wake haujawahi kutokea. Hii imani ya Mungu aliye hai ambayo tumeiamini sisi kama watumishi wa Mungu, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, nikutie moyo, yaani chochote ambacho kitatokea juu yako, amini Mungu atapambana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu yuko aliye juu yako, wewe amekutanguliza tu mbele yake. Sasa Biblia inajaribu kumwongelea huyu mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Eliya. Wamepita ule ufalme, wamepita kwenye shida, wamepita kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Watumishi wa Mungu walio wengi wameuawa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yezebeli. Huyu wa Biblia inasema alikuwa amejawa na roho mbaya kutoka kwa shetani. Huyu alikuwa hapendi kuona Mungu aliye hai anatajwa mahali popote kwa sababu ya yale mapepo yaliyokuwa ndani yake. Sikiliza mtu wa Mungu, hata kama kuna mtu hapendi kusikia lile jina la Bwana unalitaja, ni kwa sababu iko roho tu ndani yake. Yeye sio mbaya, mbaya yuko ndani yake, ndiye anayefanya kazi ya kuharibu ufahamu wake na kuona kama wewe umepotea na kuona kama wewe hauna kitu cha kufanya. Na ndio maana muda ulio mwingi unaacha mambo mengine yote, unasogea mbele za Bwana, unamwambia mimi niko hapa, lakini jirani yako hakuelewi. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, endelea tu kumwombea, hata kama nakupiga vita, sio yeye, ni ile roho inaishi ndani yake ambayo inatenda kazi, na ndio haikupendi na ndio haitaki wewe utembee na Mungu huyo aliye hai, kwa sababu huyo Mungu aliye hai, hiyo roho ulionayo inanyanyasa roho yoyote duniani. Hakuna roho yoyote inaweza kupingana na roho ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo unaposimama, amini kwamba sio wewe, ni Mungu amesimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtumishi wa Bwana akasema sawa. Mungu akamtokea akamwambia, mwanangu, nataka sasa uondoke uelekee moja kwa moja kwa huyu mwanaume anaitwa Ahabu pamoja na mkewe Yezebeli, watu ambao walikuwa wamekengeuka. Ahabu alikuwa ni mtu wa Mungu mzuri, lakini wakati huo alikuwa amekengeuka, alikuwa ameacha kusudi la Mungu, alikuwa ameacha lengo la Mungu, akamkosea Mungu, kwa moyo wake uligeuzwa ukageukia upande wa miungu mingine. Hata wakati huu Eliya anatumwa kwenda kwa Ahabu. Ahabu alikuwa anajiuliza njiani, nini nitasema kwa Ahabu? Mtumishi wa Mungu Eliya anajiuliza, anafikiria, nitasema nini kwa huyu mfalme? Maana vita yake ni kubwa isiyokuwa ya kawaida. Alichokuwa anakiamini Eliya ni yule aliyemwita, ni yule aliyemtuma, yuko aliyekuita mtumishi wa Bwana. Nataka nikwambie, yuko aliyekuita. Yote unayopitia ni ya muda tu, lakini wewe nataka nikwambie kwamba unapotembea usitie hofu, usiangalie pembeni, usione kama uko peke yako. Yuko Mungu aliye hai ambaye yuko upande wako. Mtumishi wa Bwana akaondoka akaenda kwa Ahabu, akamwambia ni wewe Ahabu aliyemwangalia kwa mbali, akasema hebu umekuja wewe mtaabishaji. Alikuwa anamwita Eliya ni kama mtu mtaabishaji. Mtumishi wa Bwana Eliya akijaa roho ya Mungu akamwambia, wewe ndiye mtaabishaji ambaye umeacha lengo la Mungu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, uko mahali sahihi kwa wakati sahihi. Hakuna roho yoyote ya kukutoa kwenye msimamo wako ikiwa wewe umeamua. Kitu Mungu anataka kwako ni maamuzi ya kutoka ndani. Unaamua nini kuhusu Mungu? Unataka Mungu akufanyie nini kwenye Yako. Je, kitu gani ambacho unaona kama maono yako, kama mtazamo wako wa mbele katika utumishi wako? Hata kama umedharaulika, hata kama wako wachawi wanakutishia, usiogope, usiogope mtumishi wa Bwana. Walio pamoja na wewe ni wengi kuliko walio pamoja nao, hata kama wamejipanga kiasi gani. Na nataka tu nikuhakikishie wewe, nikuamini kwamba walio pamoja na wewe ni wengi kuliko walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Biblia inasema akaanza kuongea na watu, lakini Eliya hakutaka mambo mengi, akamwambia saa imefika ya kujua nani Mungu na nani sio Mungu, nani anastahili sifa na ni nani asiyestahili sifa. Wakati umefika. Ahabu akamuuliza swali, unataka kitu gani? Akasema nataka ng'ombe wawili, twende Eliezeri tukafanye kazi kule, ili kusudi tutambue nani Mungu na nani sio Mungu. Biblia inasema Ahabu akajisikia vizuri, kwa sababu Ahabu amekengeuka, anaangalia wingi. Mungu haangalii wingi, watu wa Mungu. Mungu anaangalia lengo lake. Mungu anaangalia mtu ambaye amedhamiria ndani ya moyo wake anataka kumtumikia. Haijalishi umepitia mambo mangapi, lakini nataka nikwambie tu ukweli kwamba Mungu anakuangalia kile ulichonia moyoni ndicho atakachoenda kutimiza. Mtumishi wa Bwana akamwambia, kama umekubali sawa, tusubiri wakati. Saa ikafika, Eliya anaendelea kuomba Mungu. Unajua roho ya kibinadamu ya mtu iko pale pale, akiangalia wingi wa watu sio wa kawaida. Manabii tu walikuwa ni wengi kupita kawaida, maana Biblia inasema walikuwa kwa manabii wa Ashera ambao hao walikuwa ni Mungu ni miungu, manabii ambao walikuwa wanatumika chini ya huyu mwanaume ambaye anaitwa Ahabu. Halafu walikuweko manabii wa Baali ambao hao walikuwa upande wa mkewe. Kwa hiyo hapo palikuwa pana manabii kama 800, maana hao walikuwa 450 Baali na hao walikuwa 350 Ashera. Kwa manabii peke yake walikuwa wanatosha kumtia hofu huyu mtumishi wa Bwana Eliya. Lakini nataka nikupe neema kutoka kwa Bwana ambayo ilishuka pia kwa mtumishi wa Mungu Eliya, akaambia usiogope. Na mimi nataka nikuambie usiogope. Mungu wako asubuhi ya leo anasema usiogope, atakuwa upande wako. Usiogope hata kama manabii wamejipanga wa giza kwa ajili ya kupambana na wewe na imani yako ya Mungu aliye hai. Mimi nataka nikuambie tu kitu kimoja, wewe simama tu, utauona wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ukafika, akawaambia naomba wakateni hao ng'ombe wote wawili, lakini kwa sababu nyinyi mko wengi, nataka mwanze nyinyi kwanza. Wale watu wa Mungu nao wa miungu nao wakatokea pale, maana wale walikuwa watu wa Mungu, walikuwa watu wa miungu, wakatokea pale wakachinja ng'ombe wao wa kwanza, wakaweka pale. Akasema sasa nyinyi nataka mumwite Mungu wenu. Si mmesema amekuwa akisema, si mmesema amekuwa akiwajibu wakati mkimwita? Wakasema ndio. Akasema sawa, nataka mumwite leo. Wanaume wakakaa pale wakaanza kuomba Mungu miungu yao, wakaomba miungu yao, wakaitia ile miungu masaa na masaa, hapakuwa na majibu. Eliya akatokea akawaambia, Mungu wenu ni mwanadamu, wakati fulani anaweza kawa amelala, halafu nyinyi hamuelewi, kwa ni bora mkaendelea tu mkapaza sauti zaidi, mjichanechane pia na nyembe. Wakafanya kila aina ya kujichana, ya kujikatakata, lakini hapakuwa na Mungu yoyote aliyejibu chochote. Sikia nikwambie hii, umeamua kumcha Mungu. Wewe ukisimama na Mungu, hakuna Mungu atakayesimama akakushusha wewe yeyote duniani. Yaani hajawahi kutokea na hatakuja kutokea Mungu awaye yeyote. Kama wewe unamcha Mungu kweli, katika roho na kweli, hapa sasa Ndio pa muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanataka kumuona Mungu na matendo yao yako mbali na Mungu. Hapo ndo Mungu hayupo. Hapa ndo kanisa, naomba niseme na nyinyi. Eliya alikuwa ni mtu mtakatifu mbele za Bwana. Hiki kilimsababisha Mungu kuwa upande wake. Yaani kitu kinasababisha wewe kuwa upande Mungu awe upande wako ni yale matendo yako unayatenda kwa uadilifu. Mungu anasema nini na wewe? Na wewe umekuwa ukitenda nini? Maana inawezekana unapita kwenye mapito magumu, lakini sio mpango wa Mungu. Kwa sababu kuna wakati wewe ukianza kufanya matendo ya giza, shetani anachukua nafasi yake. Sikiliza, yaani shetani haogopi wewe kuja hapa kanisani. Hicho kitu haogopi. Shetani haogopi wewe kutoa zaka. Shetani haogopi. Hata wao wanatoa. Bwana Yesu asaidie sana. Shetani anaogopa yule mtu ambaye tangu moyoni mwake amepondeka moyo, akisema Mungu ni wewe peke yako, nitaishi na wewe, nitatembea na wewe, niwe ugenini, niwe wenye chini, niwe sehemu yoyote, nitatembea na wewe. Yule mtu anayemcha Mungu, huyo ndiye shetani anamwogopa. Sadaka ni nini kama matendo yake sio sawa? Biblia inasema si kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuruka na kucheza vitasaidia nini? Si kwamba ni mbaya. Unaweza kuruka na ukacheza, lakini kama matendo yako yako tofauti na mapenzi ya Mungu. Nataka nikuambie ukweli, hapa ndipo ambapo tunataka tutengenezane watu wa Mungu, ili kusudi tukamuone Yesu. Tutende yale ambayo tumeagizwa na Mungu. Kama kuna mahali popote unahisi ulikosea, ulifanya chochote kitu kinyume na mapenzi ya Mungu, ni wakati wako wa kumwambia Mungu, niko hapa, naomba unirehemu. Na ndiyo maana ibada hii, kazi kubwa ya ibada hii, cha kwanza ni kukumbusha pasayo kutenda. Wapi umeteleza? Wapi umekosea? Nataka nikwambie Mungu ni wa rehema, lakini nataka uone moyo wako unaosema nimekosea. Mungu, nahitaji rehema zako. Mungu, nataka nikuone wewe. Nimechoka kupita kwenye mapito ambayo sio ya Mungu, sio ya kwako Mungu. Nataka nipite kwenye yale ya makusudi ya Mungu. Wote waliopita kwenye mapito ya Mungu walishinda. Mfano wake ni Ayubu. Alipoteza watoto, alipoteza vitu vyake vyote, lakini kwa sababu aliendelea kusimama na Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, kinachokusaidia wewe ni kusimama na Mungu, na ndio Mungu anaona hata sadaka unayotoa, na ndio Mungu anaona hata sifa unacheza, na ndio anashuka kukuhudumia, na ndio anashuka kusema na wewe, kwa sababu anaona umeweka moyo wazi kwamba unahitaji msaada. Bwana Yesu asaidie sana. Hii ndio tofauti kubwa kati ya sisi na watu wasiomcha Mungu. Hii ndio tofauti kati ya dini na wokovu, matendo matakatifu. Basi sadaka hata wao wanatoa, kila kitu wanafanya, lakini tu kumcha Mungu katika roho na kweli, hapo ndipo pamewashinda. Hapo ndipo ambapo Mungu anapataka na ndipo anapokuita wewe mtoto wake. Ni kwa sababu umeacha mambo yako yote ukasema, Bwana, leo ni siku ya Jumanne, hata kama ni wakati wa mambo mengine nitasimamisha haya niende kwanza kwako. Huko ni kumcha Mungu. Unajua watu wanaposikia dhambi wanahisi tu mtu baka ameanguka, wanahisi tu baka mtu ameiba. Hapana, nataka niwaambie watu wa Mungu, dhambi ni kitu chochote unachokataa kwa Mungu, kutii kile kitu cha Mungu, chochote kile. Dhambi ni moja, ni kutokutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni moja, ni kutokutii. Tukitii tukasimama kama watumishi wa Mungu, tukatembea kama watumishi wa Mungu, tukatenda kama watumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie, Zaburi ya 35 ndipo Biblia inasema, Daudi akasema, teta na wanaoteta nami, na ndipo Mungu atakapoonekana na wale wanaoteta na wewe, ndipo Mungu atakapoonekana na wale wanaokutukana, wanaokuhesabia dhambi za zamani, wanaokuonekana bado unaishi katika dhambi, wakati wao umetakasika, ndio Bwana anateta nao. Wale Kuyatendea kazi yale aliyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuyafanya yale ambayo Mungu anataka. Eliya mtumishi wa Bwana, ukafika wakati wake, mstari wa 30, akawaambia watu, sasa nafikiri mmeita vya kutosha, damu zimetoka vya kutosha, ni wakati wa kusogea kwa ajili yangu, na mimi sasa nimuite Bwana. Unajua watu walimdharau kwa sababu alikuwa peke yake. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, Mungu haangalii kama wanadamu watazamavyo. Hicho kitu Bwana alimwambia Samueli, akamwambia Samueli, siangalii kama wewe unavyoangalia, naangalia mimi kama Mungu, kwa sababu mimi macho yangu yanaangalia haki, yanatazama moyo, hayatazami vimo. Kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa na viwango vikubwa sana, akaona labda ni huyu. Mungu akamwambia sio huyo. Akaja mtu wa pili akamwambia labda ni huyu, umenituma nimpake mafuta, akaambia sio huyu. Akaja mtu wa tatu akaambia sio huyu. Wakaja wote saba, akaambia sio huyu. Akakaa chini akamwambia, mzee, hauna mtoto mwingine tofauti na hao waliopita, ili nione kwa Mungu amenidanganya kuja kufanya kazi. Akamwambia yupo, lakini kako kamoja ambao kanachunga huko porini, kanafanya kazi ya kuchunga. Unajua Mungu amekuinua wewe mtu wa chini sana, ili uambie watu walio juu, Yesu ana ubaguzi, aweza kuokoa yeyote apendaye, anaweza kumtoa kwenye shida yoyote apendaye. Yeye alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, kwa maana ya kwamba yeye anaanza na mtu wa chini wa mwisho mpaka juu wa mwisho. Haangalii ni tajiri, haangalii ni masikini, anachoangalia ni lengo lake, na ndani ya mtu kuna kitu gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie, haujakosea kumchagua Mungu. Hicho nataka nikuelekeze. Usiogope katika yote ambayo unayaona. Usiogope, mkono wa Bwana uko upande wako. Usiogope yoyote unayotakayokuwa unapitia. Eliya hakuogopa kwa sababu alitambua sio yeye atafanya ile kazi, atafanya Mungu. Unachotaka kufahamu mtu wa Mungu, unapoona wachawi, wachawi wana umoja sana, tena hata wakati fulani zaidi ya walokole. Unajua kuna walokole wakati fulani kila mlokole msema mwenzake anasema hivi, naona kanisa haliendi, unaona yule amevaa vibaya, lakini ni mlokole. Ila wachawi wana umoja, hata unapoona wanaona kwa umoja. Hiki ndio kitu ambacho shetani anatusumbua sana. Ameondoa umoja kwenye familia, ameondoa umoja kwenye makanisa. Nataka nikwambie watu wa Mungu, kama kuna kitu cha muhimu tunahitaji kuomba kwenye kanisa la leo ambalo Bwana ametupa ni kuomba roho ya umoja. Tuondoe udini, tuondoe upentekoste kama Pentekoste nyingine ni Pentekoste nyingine. Tusimame na Mungu kwa umoja na kwa pamoja. Lazima shetani apigiwe saluti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima akubali kwamba hakika nyinyi ni wana wa Mungu. Shetani ni roho na anatenda kazi na anajivunia hilo. Familia leo hazina maendeleo. Tatizo ni moja, ni kutokuwa na umoja. Mtu anafikiria kwake. Mwanaume akisema nasema nikisema mimi. Mwanaume akisema sana nikisema mimi ndio mwanaume. Kwa hiyo hamna msaada wote hapo. Na Mungu hakumwambia mwanaume mkubwa wala mwanamke mkubwa. Aliwaambia tu kwamba katikati yenu anakuwepo kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakusema kanisa fulani ndio kubwa sana kuliko lingine au ndio bora sana kuliko lingine. Hata Yesu alipokuja alikuta makanisa, lakini alikuta watu wanatenda dhambi mpaka nyuma ya kanisa. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna kitu wewe unayenisikia, kama kuna kitu unahitaji kuomba Mungu ni kumwambia Mungu, tunaomba tupe roho ya umoja wa Kristo tunayemwabudu Mungu katika roho na kweli, pasikuwepo na kila mtu kujiona ni yeye. Tusimame na Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Lazima shetani surrender, lazima apige sauti, hakuna namna.
Amen.
Kwa nini? Wana wa Mungu wamesimama mbele yake. Bwana Yesu.
Asifiwe sana. Watu wote wakamsogelea Eliya. Biblia inasema wakati wanasogea, wanasogea huku wakiwa hawana wakiwa hawaamini kabisa, kwa sababu yuko peke yake, amesimama tu pale. Kwa hiyo Biblia inasema Bwana alijisanzia wengine, lakini wakati ule hawakuweko hapo. Wakati yuko Eliya pamoja na Mungu aliyemtuma, amesimama hapo, anamwambia Bwana moyoni, Bwana niambie ya kufanya ili watu wajue kwamba wewe ni Bwana. Unaposimama katika vita yoyote, usijione kama unaweza, uone Mungu ndio anayeweza na anaweza kufanya jambo mahali pasipokuwa na jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani ni mjanja, akigundua kanisa linataka kuendelea, lazima ataondoa, ataleta vitu fulani pale kanisani. Utashangaa mtu anaanza kuinuka, anataka kuinuka kumtumikia Mungu vizuri, amekaa vizuri na Mungu, anaanza kunena kwa lugha, watu wengine wanakaa wanasema huyu naye anajifanya, inaonekana kabisa anajiona kama ni mtakatifu kuliko si wengine. Leo mtu akisimama akasema, jamani, hivi tumeenda lini kumwona mchungaji? Mtu asema huyu naye ana kielele. Sikiliza mtu wa Mungu, ni saa yako ya kusimama mwenyewe. Mwambie Mungu, nataka nisimame mwenyewe. Habakuki akasema sura ya 2, nami nitasimama ili nipate kuona Bwana atakavyofanya. Akasema nitasimama katika zamu yangu. Nataka na wewe kwa wakati wako Bwana amekupa usimame katika zamu yako. Msikilize Roho wa Bwana, mwambie Bwana, niambie ya kufanya, nimechoka. Namshirikisha huyu sehemu jambo fulani, nahusiana na mchungaji, anapuuza, anaachana nalo. Namshirikisha tena huyu, hapana. Ukianza wewe na wengine wataendelea. Wewe simama, wewe songa mbele, wewe mtazame Mungu, Mungu ataenda kukuinua. Na kupitia wewe wengine wote watainuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza na mtu mmoja. Wewe uliyejitambua, uliyetambua kwamba ni kama hatumpendi sana mchungaji, kwamba ni kama tuko mbali hivi, kwamba ni kama hatueleweki vizuri, kwamba ni kama sisi tuko peke yetu, ni kama kanisa lisilo na mchungaji. Watu wa Mungu, niliwahi kusema na nyinyi jambo kubwa sana. Nikasema hakuna baraka kubwa ambayo itakugusa Mungu kama kile kitu cha kusikia mwenyewe ndani na kwenda kufanya. Kiwe kinahusiana na hii madhabahu, yani kwa maana ya kazi ya Mungu inayoendelea, kiwe kinahusiana na mchungaji, kiwe kinahusiana na mtu mwingine yeyote. Ukisikia ni tofauti na unavyoagizwa. Mungu ametofautisha hivi vitu. Wito wa kusikia mwenyewe na kusimama mwenyewe ni mkubwa zaidi kuliko wito wa kuinuliwa na kuambiwa unajua wewe unaweza kuwa unafagia hapo kanisani. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Wito unatofautiana. Ndio Mungu anaweza kumtumia mtu mwingine, lakini kile kitendo cha wewe kusikia kwamba hapa mahali ni pachafu, ngoja nifanye haraka haraka kudeki, hata kama ni mwanaume, maana kuna wakati fulani wanaume wanahisi kudeki ni kazi ya wanaume, ni wanawake tu. Lakini nataka nikwambie hii kazi ni kazi ya Mungu kama kazi zingine za Mungu. Watu wanahisi kazi ya kufagia, nasema wadada hawajafika leo, hapajafagiliwa ni pachafu. Lakini nataka nikuambie ukweli, mtu wa Mungu, kwamba unaposikia mwenyewe na ukatendea kazi mwenyewe, kile ulichokisikia kwa Mungu ni kina nguvu kuliko kawaida unayofikiria. Kwa nini? Kwa sababu umesikia wito na kwenda mwenyewe mpaka mchungaji. Baba, nimekuja kukuona, nimeona nije nikuangalie mara moja. Unampa 5,000 yako, unampa 1,000 yako, unampa shilingi ngapi? Nilikwambia kitu hiki kwamba hakuna kitu kidogo kwenye madhabahu ya Mungu. Chochote unachokiona ni kikubwa. Bila kiberiti moto hujawaka. Kwa ukipeleka kiberiti kwa nyumba ya mchungaji, uwe na uhakika Mungu amepokea hiyo, ni sadaka. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Yaani nataka kila mtu awe na ufahamu wa kiroho wa kuelewa kwa nini upo, Kwa nini unakuja kanisani? Yaani wewe sio mtu. Niliwaambia watumishi wa Mungu, tunajiandaa kuwapokea watu wengi ambao wanakuja kwenye mikono ya Mungu. Mungu anatangulia kutuandaa sana kwanza sisi wenyewe kabla wale hawajaja kwanza. Anataka aone, je, wewe mwenyewe ni mtoaji wa sehemu ya 10? Wale watakao kuja wamekaa nyuma yako wanaona mchungaji amesimama mbele, au mzee kiongozi amesimama mbele, au katibu amesimama mbele, anasema jamani, huu ni wakati wa kwenda kumtolea Bwana. Wale wanabeba sehemu za 10, anapoona mnainuka mnapeleka sehemu za 10, hata yeye anaanza kupata elimu. Haujamfundisha kwa maneno, umemfundisha kwa vitendo. Na yeye anasimama Jumapili na ijayo anakuuliza, kwani mtumishi wa Mungu sehemu ya 10 ni nini? Unamwambia ni kitu cha 10 katika vitu 10. Kwa kama una vitu 10, kimoja kile unatoa, 9 unabaki navyo. Kama una vitu 100, vile 10 unatoa, unabakia navyo 90. Unamwelekeza hivyo. Kama una 100, katika 100 kuna sehemu ya Mungu si 10, na haijawahi kuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kama kwa hicho kidogo ambacho Bwana amekupa hujawa mwaminifu, usitegemee kikubwa. Mungu anataka kwanza hapo hapo kwanza. Anataka kwanza hapo hapo kwanza uwe mwaminifu katika kitu hicho kidogo, halafu ndipo ambapo atakupa na vikubwa zaidi ya hivyo. Uaminifu kwa Mungu. Kama wakili wa Mungu lazima uwe kielelezo kwa matendo mema. Unaongea nini katikati ya majirani? Huwa unaongeaga lugha gani katika pamoja na mume wako? Maana inawezekana haokoki kwa sababu wewe mwenyewe umemfunga tu. Kwa matendo yako umemwambia usije. Maana anakuona matusi yako humo, anakuona maneno machafu yako humo, anasema kumbe sisi ni wamoja. Unajua hiki ndio kitu ambacho wapagani asilimia kubwa wanajua sisi ni wamoja. Ni hicho tu, wanatofautisha matendo kati yetu na wao, na wako sahihi. Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Hebu tusijifariji. Hebu tusijifariji kwamba lakini mimi nimeokoka, ninamcha Bwana na hivi na vile. Watu tumesikia matusi, unamcha Bwana kivipi? Watu tumemsikia, tumekusikia kabisa masikio ya mwanao unayafanisha na masikio ya baba yake, au tumesikia vibaya, lakini si umeokoka? Masikio ya mwanao unafanisha na masikio ya punda, lakini si umeokoka? Lakini wanajaribu haya masikio ya punda na sisi tunataja haya matusi makubwa ya viunoni, na yeye anataja pia vile vile naye. Lakini ukija kanisani, yani nakwambia, oh, haleluya. Nasema nataka twende tukaanze. Mungu yuko upande wetu. Asema sikiliza, huyu Mungu hayuko hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Hapa tusifarisiane. Haki itakusababisha kusimama na Mungu. Kinywa chako ni moja matendo. Macho yako ni moja matendo. Masikio yako, miguu yako, vyote vinahusika dhambini. Ni moja ya matendo ambayo Mungu yuko makini sana kuangalia. Na shetani yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tu Musa alijichanganya. Akamwambia Mungu, akasema na wale watu walipoona wamewatia sana hasira, akapiga ule mwamba kutoka maji, halafu akasema kunyweni maji tumewapa. Yaani lugha tu ya kujishirikisha na Mungu ilimwambia tu, angalia Kanaani ilivyo nzuri, hautakanyaga. Mungu yuko makini sana, lakini shetani pia yuko makini. Bwana Yesu atusaidie sana tumishi wa Mungu. Sikiliza, nataka wewe uwe mwalimu kweli kweli. Yaani nataka wewe utambue kwamba wewe unaandaliwa kwa ajili ya wengine, na kama unaandaliwa kwa ajili ya wengine, umejiandaa kuwafundisha kitu gani kwenye maisha yako? Huyo mkeo naye ataokokaje? Kila saa mitama. Bwana Yesu asaidie sana. Alafu wakati wa kulala nataka twende tukamwombe Mungu. Unajua mke wangu Mungu anatupenda sana. Anafikiria kwenye akili, anasema huyu mwanaume ndio huyu ametoka kumtukana sio muda mrefu. Huyu ndo amenipiga mtama sahihi sio muda mrefu. Sahihi anataka tumuite nani? Mungu. Mungu sio wa mazingaombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu hajawahi kuwa mazingaombo hata siku moja. Yaani matendo yako ndio kwamba Mungu atakuwa upande wake, kwa sababu kwanza alijitoa kutumika na Mungu, alitembea pamoja na Mungu, alisimama pamoja na Mungu, na ndio maana Mungu alikuwa upande wake. Akawaambia watu sogeni, watu wakasogea. Waliposogea kwenye mstari wa 36, baada ya kujenga ile madhabahu, maana ilikuwa kwa madhabahu pale kutoka zamani, lakini sasa anaiweka vizuri, maana mawe yalikuwa yametoka, akaiweka yale mawe yote yakawa yametimia 12 kwa hesabu ya kabila la wana wa Israeli. Mwanaume akasimama hapo akasema, Bwana, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu, na kwamba wewe hauokoi kwa upanga, na kwamba wewe hauokoi kwa maneno, wewe huokoa kwa vitendo. Leo ugeuze mioyo ya watu hawa wakugeukie wewe, Baba yetu ambaye unaitwa Mungu uliye hai. Leo shusha moto ili watu hawa wengi warudi kwenye mikono yako. Wamekuwa waasi mno kwa muda mrefu. Oh, Biblia inasema moto ukashuka toka mbinguni. Nilitarajia kusikia vigelegele kwa sababu Bwana alishuka. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu,
Amina.
Mungu alishuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akalamba ile nyama yote. Mungu akashuka kwa njia ya moto, akachukua yale maji yote akatoka kwenye mfereji, kwenye ule mtaro, akachukua kuni zote akaziunguza. Watu walipoona hivyo, Biblia inasema mkutano wote wakakiri, wakasema Bwana ndiye Mungu. Wakati huo kulikuwa kuna ahadi kwamba nabii yoyote hataishi. Wale manabii walipoangalia kile kifungu kinawabana, wakasema hapa sasa ni sisi na mbio na mbio na sisi, huyu Mungu wa Eliya ametuzalilisha. Wakaanza kukimbia. Biblia inasema Eliya hakutumia nguvu, anajua aliyeshusha moto ni Mungu na atakayechinja wale watu ni Mungu. Kwa hiyo hakuogopa chochote. Usiogope chochote, wewe kaa vizuri na Mungu.
Amen.
Wewe usiogope, kaa vizuri na Mungu.
Amina.
Hao wachawi wanakuambia kabisa, sisi tuko kinyume na wewe. Wewe waambie waendelee kuwa kinyume na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Hao watu wabaya waliojipanga kwamba wewe hautapata maendeleo, waache waendelee. Lakini Biblia inasema alipo Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa napoenda nikihitimisha somo hili, nataka nikwambie neno hili linamaanisha mtu anahitaji kutambua alichobeba. Eliya alitambua alichobeba, akasimama nacho. Hata watu walipomyumbisha kuyumba, aliendelea kutembea na Mungu. Hata watu waliposema neno wabaya hakuogopa, aliendelea kutembea na Mungu. Endelea kutembea na Mungu, mtu wa Mungu. Haijalishi, wewe endelea kutembea na Mungu. Mungu aliye hai yuko upande wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliye hai yuko upande wako.
Amina.
Watu wengi watakuwa kinyume na wewe, kwa sababu Biblia inasema njia nyembamba ipo kwa ajili ya watakatifu na njia pana iko kwa ajili ya watu wengi sana waliozoea tu mazoea, waliozoea tu kawaida.
Amina.
Muulize jirani yako, unamwabudu Mungu katika kawaida au katika kumcha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Sikiliza, Mungu haonekani kwa mzaha. Mungu anaonekana katika kuabudiwa katika roho na kweli. Mungu anaonekanika katika mahali ambapo anaona kabisa mimi nimeshirikishwa. Anataka kuone ukimwambia kwenye uchumi wako kitu gani kinaendelea. Anataka kuone ukimwambia nataka nivuke ng'ambo, ninavukaje? Nimechoka na roho hii ya umasikini, nimechoka na roho hii ya kiroho cha chini ambacho unaomba kwa dakika moja umeanza kupiga minyayo tayari. Hizo ni hatua za chini za kiroho kupita kawaida. Tafsiri yake ni kwamba hata Yesu akija Unakuwa upo kwenye kundi la Mungu kwa sababu haupo kwenye hofu. Hofu ni ule wokovu wa kweli kutoka ndani. Tunasema sasa mwenyewe nimeamua bila kulazimishwa na mtu yoyote kwamba nitamcha Bwana wa majeshi maisha yangu yote, miaka yangu yote. Nitamtumikia Mungu kwa njia ya kuimba, nitamtumikia Mungu kwa njia ya kutoa sadaka, nitamtumikia Mungu kwa njia ya kufanya chochote ambacho yeye anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Eliya alikuwa mjasiri. Mungu akamsikia watu wote, akawachinja manabii wote waasi ambao walikuwa wamelikana jina la Bwana, ambao wao walikuwa wamekataa kabisa kwamba hakuna Mungu mwingine ila Baali, hakuna Mungu mwingine ila Ashera. Ndivyo waliokuwa wamekiri kwa upofu wa macho yao, lakini walipomwona Mungu yeye ametokea na akafanya maajabu pale, walikosa hata ujasiri, wakajaribu kukimbia, lakini Eliya akawaambia watu wale ambao tayari walikuwa wamemgeukia, akawaambia kamateni hao, leo hawataki kuishi, maana ndivyo amri ya Bwana inasema, na haitaki kwenda upande wa kushoto wala wa kulia, yenyewe ndio usimama pale pale ilipoamua kufanya. Pigia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenyanyapaliwa kiasi gani? Watu wamekuchukulia kawaida kiasi gani? Kabla haujawalaumu, fikiria ni kitu gani kimesababisha wao kukuchukulia hivyo. Unajua, mtu mmoja alikuwa anazomewa akiambiwa hapana, huyu sio, lakini yeye akawa analaumu bila kujitazama kwanza. Lakini mtu mmoja naye akamuona pia katika matatizo hayo hayo, akamwambia hawa watu wana haki ya kusema hivyo, maana ndivyo ulivyo, unatenda dhambi kufanya 1 2 3. Ndipo anapogeuka kuona kumbe kweli. Usiwalaumu tu wanaokuambia wewe bado hujaokoka, ukasema nyinyi mmetumwa na shetani. Kabla hujawaambia kwanza, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu ni wapi nimekwama mpaka naambiwa hivi. Inawezekana kuna kitu kimejificha hapo, hakijakuweka vizuri mbele za Bwana na hakijatengeneza sura nzuri ya Mungu. Pengine kinywa chako, pengine mwenendo wako tu wa mtaani haujakaa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa kujiangalia kwenye kioo. Kioo chako ni Roho Mtakatifu anayekuambia matendo yako bado haujakaa sawa. Unajua Mungu huwa hadanganyi. Wewe jitulize alafu uone. Hata kama kuna wengine umewadanganya kwamba hujatenda dhambi na huku umetenda dhambi, wewe nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, niko hapa, nimekuja kufanya 1 2 3. Na Mungu cha kwanza nakwambia tubu kwanza hicho ulichotenda. Bwana Yesu asaidie sana. Sisi kama viongozi watumishi wa Mungu, kama tulivyo hapa, tumeamua kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Tumeamua kujisimamia na kujinyenyekeza kwenye mikono ya Mungu. Nataka niwaambie kitu kikubwa cha kwanza, tunahitaji kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Jambo la kwanza la hilo somo, kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, na mambo manne tu. Kitu cha kwanza ni kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyo tangu mwanzo. Yeye ni mwanzo na yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Kwa mtumishi wa Mungu, kama amekubariki, una kazi yoyote unafanya iko chini ya mikono ya Mungu. Hiyo kazi isimuendeshe Mungu, ila Mungu aiendeshe hiyo kazi. Sijui kama nimeeleweka Kiswahili vizuri. Yaani hiyo shughuli unafanya imfanye Mungu, imtii Mungu katika kufanya kwake. Au tumie Kiswahili hiki, yaani hizo pesa zisikuendeshe, ila wewe ndio uziendeshe, maana ni mtaji wako mwenyewe. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya, tumsifu Bwana. Mungu ni wa kwanza. Chochote unachokiona, watoto wako, chochote kisigeuke kuwa Mungu badala ya Mungu aliye hai, ila vyote vishuke na kunyenyekea kwenye hiyo miguu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, Kuzingatia maombi ya kufunga. Moja ya vitu ambavyo vinakufanya uelewe kama una hatia au hauna hatia na uwe jirani sana na Mungu ni maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Maombi ya kufunga sio haya tu ambayo baba ametangaza, sio haya tu peke yake. Kuna maombi ya kwako binafsi. Wewe ni mwimbaji, unahitaji kuwa unafunga kwa ajili ya hiyo huduma uko nayo, kwa sababu huduma hiyo sio yako, ni ya Mungu. Lakini Mungu amekupa, ni yako. Sasa Mungu ana utaratibu ili huduma iwe ya moto, ina namna, ina vitu ambavyo vinachochea huduma yako. Moja kitu ambacho kinachochea huduma yako iwe kubwa ni maombi ya kufunga. Kwanza utakuwa mnyenyekevu, hautajikweza, hautajiona ni mzuri kuliko watu wengine. Hata kama utaomba mpaka inakuaje, mwisho wake utanyenyekea na kusema mimi ni nani mbele zako. Lakini hiyo ni maombi ya kufunga ya kusababisha kufanya hivyo. Bwana Yesu asaidie sana. Eliya alikuwa ni mtu aliyekuwa anafunga kupita kawaida. Alikula chakula siku moja, alitembea siku 40 anatembea, hajala kitu chochote. Hayo ni maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Ni mtu aliyekuwa anamcha Mungu sana, alikuwa anaishi milimani wakati fulani, alikuwa anajitenga sana na kila aina ya ubaya. Marafiki zako ni watu wa namna gani? Hebu muulize Mungu sana kuhusu marafiki zako. Hao ndio wamechangia kiroho chako kuwa cha chini. Mtu mmoja akasema, mke wangu nilipokuwa namuoa alikuwa mzuri, alikuwa ananisikiliza kila kitu. Tunaendelea baadaye, nimemwona mke wangu nikisema fanya hivi, anasema tungefanya hivi. Anasema kawa naogopa, anasema kitu gani, lakini kumbe ni marafiki wamesimama hapa. Bwana Yesu asaidie sana. Jamani, Bwana asifiwe. Marafiki wanamwambia wewe, mwanaume anapokupa pesa nyingine unakata unaweka pembeni. Hao ni aina ya marafiki zako ulio. Mume wako hawezi kuhudumia kila kitu, vingine jihudumie wewe mwenyewe. Yaani wanakutoa kwenye mstari wa ndoa, wanakupeleka kwenye mstari wa kwako, na ukiangalia wanaokushauri wameachika kwenye ndoa zao. Bwana Yesu asaidie sana. Marafiki zako ni namna gani wewe mwanaume? Ni kila siku ni kusemana tu, sio kutiana moyo pengine kwenye kazi. Marafiki zako ni wapagani, unataka kitu chema kutoka wapagani. Tukiokoka tuna marafiki wengine wa tofauti ambao Bwana anatupa. Tengeneza urafiki na katibu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza urafiki na katibu. Tengeneza urafiki na mtumishi wa Mungu pale. Tengeneza urafiki na baba mtumishi wa Mungu. Mwambie niko hapa na shida fulani, baba nifanyaje hapa? Umeshindwa kufuatana aina ya watu pia ulionao, nao wamekukwamisha sana, kwa sababu unaweka urafiki na watu wanywa pombe, unaweka urafiki na watu wanaotembea na wake za watu. Una wewe ni mwanaume ambaye umeoa, unatarajia usitembee na wake za watu na wewe ni kitu ambacho kiwezekani. Unaweka urafiki na watu wanaovuta bangi hata kwa siri wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unategemea usio mvuta bangi hapo baadaye, na unategemea uwe na mwelekeo mzuri wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga yatakusababisha kukutenga pia na hayo makundi, yatakukatalia, maana Roho wa Mungu ataingia kazini. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anafanya nini? Atakutenga, maana utaanza kuongoza ukiwa mfungaji sana, ukiwa unamtafuta Mungu sana, utatengwa. Kwa ukitengwa, Roho wa Mungu anakuwa anakuambia hiki fanya, hiki usifanye nini? Usifanye. Na sio kwamba sasa hizi wao kuongoza, wanakuongoza, lakini kwa sababu sio ufungi sana, ile nguvu yako inakuwa ndogo, unajikuta umefanya kitu kingine cha tofauti. Ni kwa sababu uko mbali na uso wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposimama jirani na Mungu, ni lazima Mungu aseme na wewe, na lazima Mungu akutumie kwa viwango vingine. Jambo la tatu, kusoma neno la Mungu kwa bidii. Watu wengi hawasomi neno la Mungu leo. Eliya alikuwa anamjua Mungu sababu alikuwa anapitia vitabu na vitabu vya kinabii na manabii waliopita kabla yake. Alimuona Mungu kupitia yale aliyokuwa anasoma. Watu wa Mungu sikilizeni, hatuna ujanja mwingine hapa duniani wa kufanya chochote. Sisi kiongozi wetu mkubwa Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jipangie utaratibu wa kusoma neno. Mtu wa Mungu, kama huna Biblia ni wakati wa kununua Biblia. Mbona nguo unazo nzuri? Mimi sioni wewe kukaa bila Biblia kwa hali hiyo ulionayo. Mbona unakula vizuri? Ni swala tu la utaratibu kwamba sasa wiki hii nataka nikusanye hela nipate Biblia. Biblia inaanza kuanzia 15,000 watumishi wa Mungu. Biblia nzuri kabisa, ina vitabu vyote 66, inaanzia kuanzia 15,000. Zinaenda mpaka mbele sana huko, lakini unachagua ambayo waweza kuinunua. Bwana Yesu asaidie sana. Maana neno ni lile lile moja. Ni lile lile, wala halijatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Some neno la Mungu kwa bidii. Kabla hujalala hakikisha unasoma angalau hata mstari mmoja. Kumwambia Mungu nataka nikuone. Mwambie Mungu kupitia hili neno, nalifuata hilo neno. Yaani wewe mwenyewe uwe kielelezo wa kulifuata hilo neno ambalo Mungu amekupa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Jambo la nne ambalo ndio la mwisho, kujinyenyekeza chini ya mikono ya Mungu. Nimegusia pale mwanzo wakati nani ya pili, point ya pili, wakati naongelea habari ya maombi ya kufunga. Kujinyenyekeza. Hii hali sio hali ya mwilini, ni hali ya rohoni. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani hii inakuja moja kwa moja kufuatana na hali yako ya kuihitaji hali hiyo ya unyenyekevu. Kwamba Mungu, nataka nisimame. Nataka niuone mkono wako, nitumie kama upendavyo. Nifinyange, niwaambie watu wengine ile kweli ya Mungu. Ni namna gani haujawaambia hata watu wengine, hata majirani zako hapo unakuona tunatoka unaingia, hawajui hata unaabudu wapi. Na ndio mtumishi wa Mungu akawa anasema hapa, akasema hebu tajua kutangaza neno la Mungu. Tangaza, yani agenda yako kubwa awe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza watu wa Mungu. Sisi ni watu ambao tumezaliwa na Roho wa Mungu kupitia Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja wetu anahitaji kufahamu kwamba cha kwanza anahitaji kupenda kile unacho, yaani anahitaji kumpenda Yesu kuliko kitu kingine chochote. Na kama utampenda Yesu, uwe na uweka Baba atakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hicho ndo naomba nikwambie utambulisho wake. Ukiona umemfika mahali ukamwabudu Mungu kwa viwango vikubwa, cha kwanza ambacho kitatokea, utampenda sana mchungaji. Utamtembelea hata kwa wakati ambao hata yeye hakujua. Mwanangu umekuja hata kuniambia hujaniambia. Baba nimeona uje nikuangalie mara moja. Si kwamba tunapoenda kwa mchungaji lazima tu pengine uwe na kitu. Wakati fulani hauna kitu kabisa. Hiyo isikunyime kwenda kumsalimia baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawaje kibiblia Mungu anakataa kabisa, hapa katikati yetu hakuna mtu asiye na kitu. Mungu anakataa kabisa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hiyo 500 yako ni